Yesu asifiwe. Siku hii ya leo tena Mungu wetu ni mwema sana, ambaye imempendeza tena tuweze kukutana namna hii uso kwa uso, mimi na wewe, kupitia simu yako. Ukisoma katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, neno la Mungu linasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Lakini iweni watendaji wa neno. Ndugu zangu ambao mnapenda sana kusikia maneno ya Mungu, mnapenda sana kufuatilia mapenzi ya Mungu, mnapenda sana kuijua kweli ya Injili ya Mungu aliye hai, Mungu hapa anatuambia ya kwamba iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji wasaulifu. Mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anasikia neno la Mungu na kulitendea kazi moja kwa moja. Lakini mwanafunzi ambaye hana shida, anasikia neno linaingilia sikio hili, linatokea sikio hili. Kwa hiyo huyu mwanafunzi ambaye anapuuza maneno ya Mungu, ipo siku atakuja kulia, ipo siku atakuja kujuta. Mungu wetu anatuambia ya kwamba iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji wasaulifu. Mtu ambaye anasikia na kusahau, huyo ni mtu ambaye hana mapenzi mema na kile ambacho amekisikia. Mungu anataka ukisikia kitu ukichukue kiwe cha kwako, ukitendee kazi. Na neno hili ambaye wewe unalisikia ni la kwako, unapaswa kulichukua na kuishi nalo na kulitendea kazi. Ukitendea kazi mapenzi ya Mungu, moja kwa moja unapata kibali mbele za Mungu. Ila ukiacha neno la Mungu liende, huwezi ukapata kibali, ndugu yangu. Kwa hiyo kibali cha Mungu kinapatikana kwa kuchukua neno la Mungu na kuishi nalo na kuwa la kwako na kulitendea kazi. Imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo ukisikia kama hivi, anza kuamini sasa, lichukue hili neno, ishi nalo, litendee kazi, utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Bila kutendea kazi mapenzi ya Mungu, unakuwa unakimbiza upepo. Unakuwa unakimbiza upepo. Utakimbiza upepo mpaka lini? Neno la Mungu linasema tusijilishe upepo. Utakimbiza upepo mpaka lini? Mapenzi ya Mungu ni kuona unafanya kazi kwa bidii sana, huku mapenzi ya Mungu ukiyakamata bila kuyaachia. Roho Mtakatifu alithibitisha neno hili ndani yako ili neno likapate kuzaa matunda. Ukitendea kazi linazaa matunda. Inasema moja litazaa 100, lingine 60 na lingine 30. Kwa hiyo moja kwa moja linakuwa lina faida, na tawi lisilozaa siku zote halina faida. Umepanda mti lakini mti hauzai. Umepanda mti wa matunda, unategemea kula matunda, lakini matunda huyaoni. Una hatari kubwa huo mti kukatwa. Kwa hiyo hata Mungu wetu ametuweka duniani hapa, anapokuwa analituma neno kama hivi, anataka neno ulisikilize, ulichukue, ulifanyie kazi, ili siku ya siku akuone mbinguni. Siku ya siku aseme hakika huyu ameshinda, kwa sababu ya lile neno ambalo alilisikia. Na kuna sehemu neno la Mungu linasema ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kumbuka ndugu yangu, neno la Mungu ndo linatupa sisi utakatifu, na pasipo utakatifu huwezi ukamwona Mungu. Pasipo kuwa mtakatifu, Waebrania 12:24 inasema pasipo utakatifu huwezi ukamwona Mungu. Kwa hiyo unakuwaje mtakatifu? Kwa sababu ya neno kulitendea kazi. Ukitendea kazi neno la Mungu unakuwa mtakatifu, ila ukiacha neno liende huwezi ukawa mtakatifu. Na mtakatifu ndo mwenye njia ya kwenda mbinguni moja kwa moja. Na Mungu wetu anapendezwa na watakatifu waliopo duniani. Hapendezwi na watakatifu waliokwisha kufa. Hapendezwi na watakatifu walioko mbinguni, wameshamaliza kazi yao. Lakini wewe na mimi ambao bado tunaishi, tunapaswa kusikia neno na kulitendea kazi, ili tuandae njia yetu, tuandae barabara ya kwenda mbinguni. Maandiko yanasema njia ni nyembamba tena imesonga, waionao ni wachache. Wewe leo umepata neema ya kuiona njia kupitia mafundisho haya. Wewe leo umepata kuiona njia kupitia mafundisho haya. Lichukue neno la Mungu lolote unalolisikia kwa watumishi wa Mungu na Roho Mtakatifu akikushuhudia, lichukue neno hilo, uishi nalo, ulitendee kazi, utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Mungu akusaidie ndugu yangu. Maneno haya isije ikawa ni hukumu kwako. Mungu akusaidie.
Mungu akusaidie utendee kazi mapenzi ya Mungu. Asante sana kwa kunisikiliza, na bila shaka utatendea kazi mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Asante.